Ningependa kuanza na gazeti la Daily, gazeti la The Standard ambalo kichwa cha habari pale Wilbroda kinasema "Blood on their hands", yaani damu iko mikononi mwao, na imeweka pale picha ya Deputy Inspector General wa Police ambaye ni Eliud Langat, imeweka pale picha ya mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin na imeweka pale picha ya OCPD wa Central Police Station.
On their hands. Kweli.
Lakini ukienda katika gazeti hili tunaangazia mauaji ya Albert Ojwang, na katika gazeti hili la The Standard limeenda further kuweza kuinvestigate kwa mapana na marefu swala ambalo limeibuka pale Wilbroda, linasema hivi: kuna sources at Central Police Station ambaye amemwambia wanahabari wa gazeti hili la The Standard kwamba wakati Albert Ojwang aliletwa pale katika kituo cha polisi cha Central, OCS wa Central alikataa kuadmit kumweka ndani Albert Ojwang kwa sababu alikuwa na bleed.
Ndio. Yes.
Ndio gazeti hili linasema kwamba alikataa kumweka ndani kwa sababu alikuwa na bleed.
Oh.
Akawaambia wale maafisa wa DCI, mpelekeni wapi?
Hospital.
Hospitali.
Oh, by the time alikuwa analetwa Central alikuwa tayari anavuja damu.
Ana bleed kwa mujibu wa sources ambazo zimeiambia gazeti la The Standard.
Eh,
Lakini wale maafisa wa DCI wakamwambia sisi tumetumwa, weka yeye ndani na umweke in a separate cell.
tumetumwa.
Sasa habari ambazo zinaangazia hapa, jana aliweza kuhutubia wanahabari huyu Inspector General wa polisi Douglas Kanja, na akasema ya kwamba complainant katika kesi hii ni Deputy Inspector General wa police wa Kenya Police Eliud Langat.
Eh, alikuwa Langat.
Sasa kuna maswali ambayo yameibuka. Swali la kwanza linauliza hivi: alikuwa amekosa nini huyu kijana Albert Ojwang? Swali la pili, kulikuwa na haja ya kumsafirisha all the way kutoka Homa Bay na alikuwa amepelekwa Mawego Police Station baada ya kukamatwa kutoka nyumbani kwao.
Kutoka Homa Bay. Yes, correct.
Kulikuwa na haja ya kumsafirisha kilomita zote 380 kumleta hapa jijini Nairobi. Swali la pili, kuna OB ambayo Eliud Langat alikuwa ameweka katika police station. Unajua ukiweka complaint unaenda una report.
Ndio.
Hakukuwa na report na OB number ambayo Deputy Inspector General wa Police Eliud Langat alikuwa ameweka kama complaint. Hiyo OB haiko. Sasa kuna maswali mengi sana, na ukiangalia katika historia ya mambo jinsi huwa yanafanyika katika hizi police station, ilikuwa mwezi wa Novemba 2019, Sylvester Otieno Odol alikamatwa na maafisa wa polisi pale Ratado, akapatikana ameuawa ndani ya seli. Agosti 2018, David Wanjiru Mwai alipatikana Parklands Police Station kama ameuawa. Mei 20, 2008, Benson Mwangi Waraga akapatikana, alikamatwa Nairobi, later on akapatikana ameuawa. Januari 2024, Samuel Njuguna alikamatwa na maafisa wa polisi pale Githurai Kimbo, akapatikana ameuawa ndani ya seli. Mei 2023, Washington Buka Ojuku alipatikana Buruburu Police Station kama ameuawa. Na mwezi wa Januari 2022, Vitali Sokinda alipatikana ameuawa katika kituo cha polisi cha Bondo Police Station, wakasema aligonga kichwa chake. Hivi visa vyote jamani, mbona umweke mtu katika solitary confinement? Mbona hakuweka kwenye seli ambapo kulikuwa na mahabusu wengine ambao walikuwa wamekamatwa?
Wengine exactly.
Kwa sababu by the time alikuwa anafikishwa pale kulikuwa na watu 56 ambao walikuwa wamekamatwa wako cell pale Central Police Station.
Yes. Eh, mbona yake awekwe tofauti? Oh, very sad.
Sasa ndio swala ambalo limeibua mdahalo mkubwa Wilbroda, na jinsi maafisa wa polisi wanavyofanya ni kama damu, mikono yao imegusa damu.
Kweli.
Na hapo sasa uchunguzi unapoanza, gazeti hili la The Standard linasema hivi ya kwamba katika nchi ambazo zimeendelea, the moment unatajwa pale kwamba Luchivya ulisahau kuzima redio ama kutengeneza mitambo ukacheza pale vitu ambavyo havifai kucheza,
Kwanza unasimama kando.
unafaa kusimama kando, kujiondoa.
Eh, ndio uchunguzi ufanywe.
Ndio sasa hapa maswali yanaibuka.
Eh?
Je, kuna haja ya huyu Deputy Inspector General Eliud Lagat ku step aside, uchunguzi ufanywe, ukweli wa mambo udhihirishwe, ndiposa kama hatakuwa na hatia basi arudi pale.
Arudi. Eh.
Swala la pili pia, yule Mohamed Amin ambaye ni mkurugenzi wa DCI, yeye ndiye alitoa authority ya maafisa kwenda pale. Swali la pili linauliza pia yeye, labda pia yeye a step aside, Uchunguzi ufanywe ndiposa aweze kurejea kama hatapatikana na hatia.
Correct. Kabisa, Luchivya, because you know hawa hizi majina ambazo unataja ni majina makubwa katika wizara ama idara ya polisi.
Ndio.
So Luchivya, even the witnesses will be intimidated. Kutakuwa na uoga fulani because how will you go kunini, hata kama wewe ni witness, how do you go kotini dhidi ya nini wako, ya mkubwa wako, ati unaenda kupatiana nini, usaidi dhidi ya mkubwa wako, itakuwa ni ngumu, Luchivya.
Ndio. Ushahidi.